Tunamshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine ambapo tumekuja kwa ajili ya neno la Mungu. Mimi ninaitwa Apostle Muhini. Nimekuwa mwinjilisti sasa takribani miaka 10 ya uinjilisti, na baadaye Mungu akaniita, akanipa huduma ya kuchunga kanisa na akawa amenipa huduma ya kitume. Sasa katika wajibu ambao Yesu ametupa kama watu ambao ametuita kwenye ufalme wa Mungu, moja kati ya eneo la muhimu sana ni eneo la kushindania imani. Hili ni eneo nyeti sana. Na kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu zama tulizo nazo kumetokea kasumba ya kuibuka vitu vingi vya ajabu. Huyu anazungumza hiki juu ya imani, huyu, na hususan kwenye imani ya Ukristo kumekuwa na mkanganyo wa vitu vingi, kiwango ambacho wengine wanafika mahali wanakuwa wanaidhalilisha kanisa la Mungu au wanaidhalilisha Ukristo, kitu ambacho ni hatari sana. Yesu anasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Sasa moja kati ya wajibu, siwezi nikakubali imani Yesu atakaporudi asikute. Kwa wajibu wangu mimi nitafanya kama mtume ambaye Mungu amenipa neema kwenye taifa hili la Tanzania. Ninatambua uwepo wa maaskofu, wapo kina maaskofu, watumishi wa Mungu ambao wametulea, kina Askofu Mtoka Mbali, Dr. Mtoka Mbali, kuna kina Askofu Dr. Gwajima, Josephat Gwajima, kuna kina Askofu Profesa nani Gamanywa na maaskofu kina Kakobe. Hawa ni wazee ambao binafsi mimi nimewakuta wakihubiri Injili na wamezaa watoto wengi, na wapo maaskofu tu wengine wengi ambao sijawataja ambao wamezaa watoto wengi. Na ukiangalia mfano kwenye taifa letu la Tanzania, karibuni wote tumetoka humo kwenye mikono ya hawa watumishi wa Mungu ambao nimewataja hawa maaskofu. Na wao wamekuwa na hekima kubwa sana. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo wamekuwa wakiviona watu wakivifanya ni vya utoto utoto, wakitulia tu na hekima zao kimya. Lakini kuna mambo hayavumiliki kama jambo hili ambalo nitakwenda kulizungumza hapa punde. Ni mambo yasiyovumilika ambayo sasa kwa namna yoyote inatubidi, inatulazimu tusimame na tuseme. Na sina mamlaka ya kuweza kuwashurutisha watumishi wa Mungu hawa maaskofu niliowataja, ila ninafahamu na wao wanaona na wanakerwa na vitendo hivi, lakini kwa sababu ya mafuta na usimamizi ambao Mungu amewapa juu ya makanisa, kuna wakati mwingine hawaoni kama ni busara kuzungumza, lakini mimi kama mtume lazima niseme, kwa sababu mtume, moja kati ya jukumu la mtume ni kuhakikisha kwamba anailinda imani. Ili ndiyo jukumu. Ndio maana hata mtume Yohana, mitume wa kale Yohana, fika mahala akauawa kwa sababu ya imani, na uzee ule akaipigania imani. Sasa ninaomba nianze kwa namna hiyo kwa sababu nataka nimzungumze Yesu kwa ufupi mno, na nitamzungumza katika eneo la uungu wa Yesu. Kwa nini lazima nizungumze uungu wa Yesu? Kwa sababu hapo nimeona panaleta shida sasa nowadays kwenye taifa hili la Tanzania. Pameleta shida mno kwa sababu kuna namna ambavyo Yesu watu wanamchukulia, kuna namna ambavyo Yesu wanamtafsiri. Na hii sijajua ni kwa sababu ya kutokukaa chini ya wazee hawa niliowataja, watumishi wa Mungu hawa mbalimbali ambao Mungu aliwapa neema kwenye hili taifa, maaskofu, watumishi wa Mungu, wazee wetu hawa kina Moses Magembe na wazee wengine watumishi wa Mungu hawa, sijajua. Kwa sababu ukikaa chini hawa wazee hawa wachache ambao nimewataja, huwezi ukafika. Hata kama unaweza kuwa na makosa, lakini huwezi kufika makosa ya kumkataa Yesu. Huwezi kufika hapo, huwezi kufika hapo. Ukifika hapo, maana yake wewe hujatokana na zao la Injili iliyotoka Tanzania. Kwa hiyo kwa lugha nyingine inabidi tukukemee vikali na turani tabia hizo vikali, kwa sababu itakuwa haitokani na Mungu. Kwa hiyo nimesimama hapa au niko hapa leo, nataka kidogo nifundishe kwa habari ya Yesu Kristo, nimueleze kwako kwa ufupi. Nisachi yawezekana sio kufundisha, nisachi nataka nieleze kwa ufupi. Ukisoma kitabu cha Yuda 3, kitabu cha Yuda kina sura moja tu. Sasa ule mstari wa 3 Biblia inasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, habari ya wokovu ambao ni yetu sisi sote. Anasema naliazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani mpendwa, tunakabidhiwa. Imani mpendwa, tumekabidhiwa mara moja.
Na tumekabidhiwa kama kitu chenye thamani mno. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mithali ile sura ya 8 ukaanza kusoma ile sura ya 8 ukaanza kusoma mstari wa 13 kama sijakosea pale, utakuta Biblia namna ambavyo inazungumza. Anasema, mwanangu, yasikilize na kuyashika mafundisho yangu, si fedha wala si dhahabu. Anajaribu kuonyesha kwenye ile Mithali sura ile ya 8 ukisoma yote, anajaribu kuonyesha umuhimu wa mafundisho. Kwa nini? Kwa sababu yale mafundisho ya kweli yanalinda kitu kinachoitwa imani. Sasa ni lazima tuhakikishe tunailinda imani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao lazima nitailinda imani. No matter inakuwaje, haijalishi unachukuliaje, mimi nitailinda imani kwa sababu Mungu ameniita si tu nihubiri, na hubiri na nalinda imani. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu ameniita. Kwa hiyo sintonyamazia kimya, kwa sababu Biblia na neno la Mungu linaniambia tuishindanie imani tuliyokabidhiwa mara moja. Sasa ukisoma mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, na hawa ndio watu ambao sasa nataka nizungumze, na hii ndio sababu ya mimi pia kunifanya leo nizungumze juu ya huu ujumbe, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamejiingiza kwa siri kwenye imani, ambao wamejiingiza kwa siri kwenye imani, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Hawa Biblia inasema hawa wanaitwa makafiri. Sio neno langu, Biblia inasema makafiri. Na kuna wakati huwa natumia maneno kama haya, watu wananipigia simu, wanalalamika. Juzi juzi hapa kuna clip fulani ambayo imekuwa ikitembea mitandaoni ambayo nilikuwa namuonya mtumishi mmoja anajiita mtumishi, lakini mimi sijaprove utumishi wake kwa sababu ya kile anachokifanya. Anaitwa nani? Anaitwa, yuko Mwanza pale. Anaitwa nani yule? Nikawa nimemuonya vikali. Huyu nani? Zumaridi. Nikawa nimemuonya vikali. Nilipomuonya vikali, akawa ametuma watu wake na wafuasi wake, akapiga simu, wengine wanalalamika na wanalalamika, wanadai nimetukana. Kwa nini? Kwa sababu ya neno nililotumia. Sikia, Biblia inasema mtu yeyote aliyejiingiza kwa siri kwenye imani anawaita, Biblia inawaita ni makafiri. Kafiri nini? Kafiri ni neno la Kiswahili. Kafiri lina tafsiri, huyu ni mpinga Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote anayesimama kumpinga Yesu kwa mujibu wa Biblia, huyo tunapaswa kumuita kafiri. Sasa kule nilitumia neno mahali fulani, nikatumia neno mpumbavu. Watu wakadhani mpumbavu nimetumia kwamba nimeteleza. Sikia, kati ya kitu ambacho siko nacho sijateleza. Neno mpumbavu, ukisoma Biblia, neno mpumbavu maana yake huyu moyoni mwake amesema hamna Mungu. Kwa hiyo ukisikia neno mpumbavu hana utofauti na kafiri. Kafiri ni mpingaji, lakini mpumbavu ni mtu gani? Mpumbavu ni mtu ambaye anasema hamna Mungu moyoni mwake. Huyo mtu wa namna hiyo ni mpumbavu huyo. Kwa hiyo unaposema hamna Mungu duniani, unapomkataa Yesu, wewe ni kundi la kafiri, ni kundi la mpumbavu kwa sababu ya hicho ambacho unakifanya. Tuendelee kusoma mstari huu. Ukiendelea kusoma anasema wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake, yani Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wao wanamkana Mungu wetu aliye hai, lakini wanapomkana Mungu aliye hai hawaishii kumkana Mungu aliye hai. Biblia inasema na Yesu Kristo. Sikiliza sana unielewe. Sikiliza sana unielewe. Mtu yeyote ambaye anasimama kinyume na Yesu, mimi kama mtumishi wa Mungu, kama balozi wa mbinguni, siwezi kumvumilia. Ninaweza kuvumilia makosa yoyote, lakini siwezi kuvumilia kitendo cha mtu kumtukana Yesu. Siwezi kuvumilia kitendo cha mtu kuliharibu jina la Yesu kwa kupotosha. Nisikilize sana, nifafanue hii. Naomba nifafanue hii, na hii ikufikie hata wewe Zumaridi. Nikueleze jambo moja. Mimi sikuchukii wewe. Mimi nachukia kile kinachofanyika kupitia namna ambavyo unataka kutumia Ukristo kupotosha hata Wakristo na dunia kwamba wewe ndio umekuja badala ya Kristo. No. Ukisoma maandiko yako hivi, naomba nisome katika kitabu cha Isaya. Isaya 9:6. Biblia inasema kwenye Isaya 6:9. Ni muhimu sana hapa kusoma na wewe.
Na wewe. Isaya 9:6, Biblia yetu inasema namna hii, na usikilize. Biblia inasema hivi, Isaya 9:6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Baba wa Milele. What is milele? Milele, tunaposema milele, tunazungumza kitu ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho, ni milele. Sasa wewe unajitokeza hapa katikati, unasema eti Yesu amemaliza muhula wake, wewe ndio umekuja na ile roho, umekuja na roho. Eti roho hiyo ya Mungu ambayo umekuja nayo ni roho ya Mungu anaitwa Zumaridi, kwamba hiyo ni roho ya Mungu, Mungu amekupa jina hilo Zumaridi, hilo ndio jina Mungu. Hii mimi ninapinga sana, na kitu kinachosababisha nipinge, kama ungeanzisha dini yako ambayo haitwi Kristo au haitwi Muslimu, haitwi Budha, haitwi nani, na ukaanzisha kitabu chako, hakuna ambaye angejali. Kwa nini? Kwa sababu taifa letu pia la Tanzania linaruhusu kila mtu kuamini kile ambacho yeye anakiona ni sawa. Kwa hiyo kama unataka, unadai umepewa hilo jina, naomba nikushauri ushauri wa bure, ili usiendelee kusikia na kuona watumishi mbalimbali wakikukemea, na ili usiendelee kuwa na maumivu moyoni mwako ya kukemewa. Cha kushauri ni kitu kimoja tu, fanya jambo moja. Usijiambatanishe na kanisa. Masuala ya kutumia sijui eti maneno maandiko ya Joeli yametimia, haya hapa maandiko ya Joeli yametimia, kwa hiyo maandiko haya ya Joeli yalivyotimia yametimia, saizi Roho yule Mtakatifu ameshuka. Unapanga watu pale alafu wahusinishe kwamba ni kile kitu alichokitabiri Joeli. Unapozungumza Joeli, you speak about the Bible, unaongelea Biblia. Kwa hiyo umeshaingilia Ukristo, unatudhalilisha, unatutukana, unatufanya sisi kuonekana sio kitu. Sikia, imani hii sio ya kuichezea. Naelewa. Yawezekana umeona neema imezidi kiwango ambacho unaona ni vizuri tu uchezee, lakini hii ni mbaya na ninakemea tena, ninakemea tena. Sikiliza, ukianzisha kitabu chako itapendeza sana, kwa sababu when you speak about the Bible, unapoongelea Biblia, unaongea Christianity, unaongelea Ukristo, kwa sababu the Bible is the holy book, ni kitabu kitakatifu cha Wakristo. Sasa usiguse kwenye kitabu chao kitakatifu au kitabu chetu kitakatifu cha Wakristo, unataka kuweka mafundisho yako ambayo yako nje na muktadha wa Ukristo. Hatuwezi kuvumilia. Nimekwambia ninatambua makosa ya kithiolojia, makosa madogo madogo ya kithiolojia, hayo hatuna shida nayo. Wahubiri karibuni wote duniani wanayo hayo makosa, hatugombani nayo. Ila unapofika kwenye center, maana unapomtoa Yesu unatoa center ya wokovu, unatoa center ya wokovu. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema nawe utachukua mimba utamzaa, naye huyo ni Emanueli, Mungu pamoja na nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo unapomtoa Yesu, unasema hilo jina la Yesu, tafsiri yake ni kwamba unamtoa Mungu wetu, unatufanya sisi kuwa ni mapumbavu, ni mazezeta, ni majinga, ni majitu yasiyojielewa. Na mimi nashangaa wewe, imani hii, wewe unayepinga uwepo wa Yesu, imani hii umeitoa wapi? Mimi naamini kuna hili taifa yote anayepinga imani ya Yesu, ninafikiri huyu mtu imani yake haijatokana na baba zetu wa imani walioko katika hili taifa. Kwa sababu baba zetu wa imani walioko katika hili taifa, maaskofu wote kwenye taifa hili, hakuna ambaye ameshawahi kufanya makosa hayo. Nimeona wahubiri wengi, nimesikiliza wainjilisti wengi, hakuna kosa la namna hiyo. Kwa hiyo nikuombe tena, acha kugusa Biblia, kwa sababu the Bible is the book of Christianity, ni kitabu cha Kristo. Lakini unaposema Qurani ni kitabu cha Islamic, ni cha Kiislamu. Lakini kuna kitabu, nikutajie vitabu kidogo. Kuna kitabu kinaitwa Tripitaka. Tripitaka hiki ni kitabu cha Buddhist. Hii ni imani Buddhist. Ulishawahi kuona tunawazungumzia Buddhist? Hatuwazungumzii Buddhist kwa sababu wao wana kitabu chao kinaitwa Tripitaka. Lakini kuna watu wanaitwa Judaism. Hao wana kitabu kinaitwa Torah Judaism. Hii ni imani. Huwezi kuona Mkristo unaenda kuwataki kwa sababu wana kitabu chao, wana muktadha wao wa imani, wana misingi yao. Huwezi kuwataki kwa sababu wana uhuru wa kuabudu. Hata Judaism ikiwepo iko hapa, hakuna. Lakini kuna wengine hapa tuko nao hapa hapa nchini wanaitwa watu gani? Wanaitwa Kibahai. Wale Kibahai wapo.
Wana vitabu vyao. Hakuna hata mmoja anaweza kawata kwa sababu wana vitabu vyao. Kwa hiyo kama unataka na wewe tafuta kitabu chako. Lakini kuna wengine wanaitwa Hindu, dini ya Hindu, nafikiri hata hapa nchini ipo Hindu. Hindu wana kitabu chao kinaitwa Gita. Kwa hiyo kitabu chao kinaitwa Gita, kina muktadha wa fundisho lao. Kitabu chao kinaitwa Gita. Lakini kuna wengine ambao wao wanaitwa nani? Sikhism. Hawa Sikhism wana kitabu chao kinaitwa Guru. Ni kitabu chao, kina misingi yao. Kwa hiyo kwa sababu kitabu chao kina misingi yao, hakuna mtu ambaye anaweza akalalamika juu yao, kwa sababu wao moja kwa moja wanaonekana ni watu ambao wako na misingi yao. Kwa hiyo nikuombe mpendwa, nikuombe uache Ukristo, uache Ukristo, iache Biblia, muache Yesu, muache Yesu, kaa mbali. Mafundisho yako, vitu vyako, usimgusie Yesu. Nimekusikia mara nyingi unadai Yohana alikutongoza ulivyoenda sijui mbinguni, unaongea vitu vya ajabu ajabu. Yohana alikutongoza, huu wote ni udhalilishaji wa imani. Yohana alikutongoza. Haya, unadai kwamba wewe pale una majina fulani ambayo unayatumia pale. Kuna wengine, moja kati ya watu wako walionipigia simu, wengine ni mitume, wengine sijui ni manabii. Usitumie hayo majina, hayo ni ya Biblia. Create majina yako, tengeneza majina yako. Ukitengeneza majina yako mpendwa, hakuna atakaye kulalamikia. Hii inazungumza na watu ambao wanapinga uwepo wa Yesu. Na hii sio kwako, nazungumzia tu kwa watu wengi mbalimbali wanaopinga uwepo wa Yesu, kwa sababu Yesu yupo kwa ajili ya watu wote, na tuachie imani yetu, kwa sababu imani hii ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakwenda mbinguni. Ninafahamu unaweza ukawa na mitazamo mbalimbali, lakini kuna kuvamiwa, na kama umevamiwa, be humble. Kama umevamiwa na maroho, be humble, nyenyekea, watoe hayo maroho, mtumikie Mungu vizuri, kuliko kuwa na hiyo hali ambayo unataka kuliharibu hili taifa la Tanzania. Mimi ninalaani vitendo vinavyofanyika, ninalaani sana sana sana, kwa sababu ni vitendo ambavyo unavihusisha na kanisa. Watu wanaangalia, wanasema makanisa saizi yameharibika, makanisa inaonekana kama ni kanisa lile. Kwa hiyo ni vizuri ukajipambanua, simama kwenye vyombo vya habari, jipambanue kwamba unaanzisha kitabu chako na kitabu chako una dini yako ambayo umeianzisha, utaipa jina lolote, lakini usihusishe Biblia, maana Mungu yuko na sikiliza, Mungu atakuadhibu vikali, Mungu atakupiga vikali. Acha, huo ni uovu uliopindukia. Mungu atakupiga vikali. Mimi nazungumza hapa, sizungumzi tu from nowhere, no, nazungumza kama balozi wa mbinguni. Ndio maana ukinifuatilia, sijawahi kumwataki yeyote, sijawahi kuongea na yeyote kumweleza haya mambo, lakini wewe nimejaribu kukueleza. Kwa nini nakueleza? Ni kwa sababu ni extreme, umezidi, umevuka mipaka ya imani. Ninafahamu yako makosa mengi, umevuka, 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 umevuka. Hatuwezi kukuacha. Hizi ndio staili za kina Kibwetere. Kina Kibwetere waliachwa Uganda wakafanya vitu vya ajabu kama hiki kitu ambacho wewe unataka kukifanya kwenye hili taifa. Maana yake ni kwamba utawafundisha watu mapumba pumba. Na nafikiri hii yote ni kwa sababu ya wahubiri ambao pia hamjaenda vyuo hata vya Biblia. Hamjasoma. Na mhubiri ambaye hajasoma ni changamoto. Hii yote ni kukosa shule, kwa sababu hiki kitu kinachofanyika ni kukosa elimu ya kutosha juu ya Mungu na kukosa malezi. Baba yako wa kiroho ni nani? Baba yako wa kiroho ni nani? Huyo baba yako wa kiroho ndiye aliyekufundisha kwamba Yesu muda wake umeisha. Huyo baba yako wa kiroho ndiye aliyekwambia kwamba Yesu sio chochote. Sikia nikwambie kitu, Mungu anakutaka. Rejea, acha kila cha kwako, urudi kwa Mungu. Mimi nimezungumza haya nikiwa nimetokea hapa ofisini kwangu, na ninajaribu kuzungumza kwa kusihi sana, na nieleweke, na Watanzania mnielewe. Sina mhubiri ninayemchukia. Watanzania mnielewe. Lengo langu, sitamani Ukristo uchafuliwe. Nimejitoa mimi, sitamani Ukristo uchafuliwe. Ninafahamu maaskofu wanaweza wakatoa tamko, ninafahamu wachungaji mbalimbali wanaweza wakatoa matamko, ninafahamu CPCT mnaweza wakatoa matamko, ninafahamu Baraza la Mitume na Manabii mnaweza wakatoa matamko, I know it. Lakini mimi kama mtume ambaye Mungu amenipa huu mzigo, amenisemesha kwa mzigo mkubwa, nimeamua nijitokeze na nitoke mbele ya kamera ili nizungumze uovu unaoendelea kwenye hili taifa. Bwana amenituma nikemee uovu huo Zumaridi unaofanya, na nimekukemea kwa kutaja jina, kwa sababu sitaki iwe hisia wahisi. Niko tayari kukwambia tena na tena, na ninakwambia tena kwamba Hicho unachokifanya kiache. Kwa nini? Kwa sababu kinahusisha na uchafuzi wa Ukristo. Kwa hiyo sasa unachafua. Kuna siku nimekuona kwenye clip yako unaachilia, unasema hao wachungaji wengine wote ni wasaka fedha, mimi ndiyo nimeweka roho ndani yangu ya Zumaridi, hii roho. Kwa hiyo wewe unataka kutuambia wote Tanzania hawa maaskofu wote, mitume wote, manabii wote na watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na walimu wote ni matakataka, ila wewe ndiye umeletwa na Mungu kwenye hili taifa ili kuhakikisha unawapeleka wapi? Sijui watu hao utawapeleka wapi, kwa sababu huna mbingu ya kuwapeleka. Kwa hiyo nikuonye sana, nikuonye sana, nikuonye sana na nakusihi sana, kama unataka hayo mambo, anzisha jambo lako, anzisha kitu chako, vinginevyo hatutakaa kimya, tutakula sahani moja. Ukinani tutasema nitakemea, nitakemea vikali, nitakemea vikali, kwa sababu nimeitwa kuishindania imani. Mungu ameniita kuishindania imani. Kwa hiyo sintanyamaza mpaka tone la mwisho, sintanyamaza. I will never stop. I will never stop. I will never stop. I will never stop mpaka tone la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu taifa hili ni kweli linaruhusu kila imani, lakini haliruhusu uchafue imani ya mtu. Ungekuwa uko na imani yako iko pembeni pale umeiweka, nisingekugusa. Ndio maana hata hapa naongea kama Mkristo, lakini sijazungumza kuhusiana na Uislamu, sijazungumza kuhusiana na Hinduism, sijazungumza kuhusiana na Judaism, sijazungumza kuhusiana na Kibahai. Kwa nini sijazungumza hao? Kwa sababu hao wapo kisheria na wanaabudu Mungu wao kisheria kwa vile ambavyo wameamua kuchagua. Kwa hiyo kazi yangu kwa wale sio kuwaonya kama nilivyokuonya. Kazi yangu ya wale ni kuwashuhudia au kuongea nao na kuwaonyesha umuhimu wa kile nilicho nacho juu ya Yesu. Ila wewe ambaye umesimama kwa mgongo kama kanisa ukifanya vitu kinyume, mimi ninayo hiyo mamlaka ya kukuonya. Ndio maana nimesimama nikuonye, nimesimama. Na unaweza ukasema kwa nini usingenipigia simu? Maana uliniambia, oh, kwa nini usimpigie simu mfalme wetu ukaongea naye? Level uliyofika wewe sio level ya kupigiwa simu. Level uliyofika sio level ya kukaa na kueleweshwa. Umefika level ambayo hiyo level ni level ya kukemewa public. Kwa nini? Kwa sababu wewe umefanya vitu public. Wewe umefanya uharibifu public. Hatuwezi huo uharibifu ufanye hadharani, sisi tukukemee sirini. Kwa sababu hawa uliowapoteza, hawa uliowaangamiza, hawa uliowaharibu tunawatengeneza. Kwa hiyo ukiharibu hadharani, tunakutengeneza hadharani. Kwa hiyo hii ndiyo kazi ambayo tumeifanya. Kwa hiyo usijiulize ni kwa nini mpaka sasa, ni kwa nini mpaka dakika hii tunapoongea hatuja kuonya kwa kupigia simu. Hatuwezi kupigia simu kwa namna hiyo, kwa sababu hata wewe umeharibu hadharani. Kwa mimi nakuomba, bado tunakupenda na Yesu bado anakutaka. Ukirudi kwa Yesu, bado Yesu atakupokea. Ni kweli una uharibifu mwingi umefanya, lakini ukirudi kwake Yesu bado anakupokea. Mimi nimezungumza kama mtume Muhini kutoka Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam, niko hapa na Mungu ameniita kwenye taifa hili ili kuitetea imani na kuhakikisha kwamba watu wanakwenda sawasawa na imani. Kwa hiyo nikuombe, sina ugomvi na wewe, nachukia kile unachokifanya. Unachokifanya hakikubariki kabisa kwenye taifa. Kwa nini? Kwa sababu ni upotoshaji uliopitiliza. Yesu ni yeye yule Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ukija wewe kwa kupitia Biblia unataka kumfuta Yesu, hapana, hatutaki. Tafadhali usiingie kwenye imani. Kama ulikuwa ni mganga, rudi kwenye manyanga yako, kafanye uganga wako. Hakuna mtu atakayekuzuia. Tafuta kibali cha uganga wa kienyeji, nenda kaague, fanya mambo yako, lakini usitumie kivuli cha Yesu alafu kivuli cha Ukristo alafu huku unamchafua Yesu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hiyo ni laana. Najua huwezi kuogopa tena laana, lakini nachokijua ni kitu kimoja. Tafadhali, hili ni onyo kutoka mbinguni. Lichukue hili onyo, litakusaidia kukurekebisha ili liweke maisha yako yakawe mengine. Mungu akubariki, Mungu akubariki wewe uliyekuwa unanifuatilia, wewe ambaye ni mwingine ambaye unanifuatilia, ni mpenzi unayenifuatilia, nisikilize nikwambie, asikutoe mtu yeyote kwenye mikono ya Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Alfa na Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho. Biblia inasema yeye akanyenyekea na Mungu akampatia jina lipitalo kila jina, jina la Yesu. Kusoma katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Yesu aliingia gharama kupata hilo jina la Yesu. Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yangu. Yesu alikufa kwa ajili ya maisha yako. Yesu, usikubali Yesu anachezewa. Usikubali Yesu awekwe kwenye thamani ya kawaida. Hatutokubali, sintokubali, kwa sababu thamani yake ni ya ajabu. Kumbuka, aliutoa uhai wake kwa ajili ya Ukristo. Ukristo umegharamiwa sana. Wapendwa, wakati mwingine lazima hivyo vitu tuviangalie. Ukristo ni gharama, kwa sababu kuna watu wengi walikufa kwa sababu ya Ukristo. Tunachoongea, Ukristo ulilindwa, mitume walilinda, walitetea. Kwa hiyo lazima uangalie. Kuna watu wengi waliingia gharama kwa sababu ya kuishindania imani. Kwa hiyo watu wa namna hii wanapojitokeza, tafadhali niombe tusimame watumishi wa Mungu. Niombe tusimame tena watumishi wa Mungu. Tulaani vikali, kwa sababu jambo hili halikubaliki. Tulaani vikali, jambo hili halikubaliki. Hili sio taifa la uchafuzi, hili ni taifa ambalo linapaswa limtumikie Mungu kwa amani na kila watu na utaratibu wao katika hali ya amani. Mungu akubariki sana mpenzi unayenifuatilia. I love you so much. Jesus love you much. Karibu tena na tena, na ujisikie uko vizuri na uko nyumbani. Sikiliza nikwambie kitu, Yesu anatupenda wote. Mimi naitwa Apostle Muhini. Bye bye. Mungu akubariki sana. Shalom.